Matendo ya Magufuli ndio yanafanya watu kurudi. Hii hoja ya kununuliwa, meya unaweza kununua shilingi ngapi? Mimi na mafao, mimi nimeacha ofisi, nimeacha kila kitu. Unaweza ukaninunua kwa shilingi ngapi wakati mimi kule nilikuwa nalipwa? Nilikuwa na pocho zangu, nilikuwa na kila kitu. Unaweza kumnunua. Tunasema tumeungana na Mheshimiwa Rais kwa sababu kwanza ndani ya CCM ametransform, amerudisha nidhamu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa majembe haya yaliyoingia CCM, wapinzani Arusha waumie. Ili jukwaa la CCM 2020 Arusha hii sio ya mchezo. Na katika kikao cha leo ninaomba nitoe wito Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli sasa afanye ziara rasmi ya kikazi jiji la Arusha. Sisi ambao tulikuwa madiwani wa Chadema na nilikuwa meya, tutaongea hadharani yale yaliyofanyika ndani ya Arusha. Ni wajibu wetu sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi sasa kueleza yanayotokea Arusha, yaliyotokea Arusha na yaliyojengeka Arusha. Huko nyuma tunazuiwa. Nyinyi mnajua, mimi nilikuwa natuhumiwa, naambia mimi nafanya kazi na serikali. Sasa kama meya nilikuwa, kwa nini sifanye kazi na serikali? Sasa kwa vile wametuzuia tusiseme mazuri ya rais tulikuwa kule, sasa tutayasema tukiwa hapa kwa sababu sasa tuko huru.
Leo ni siku yangu ya furaha sana kurudi nyumbani. Hakuna anayeweza kuninunua mimi na hakuna anayeweza kununua nani diwani jiji la Arusha. Hata Chadema wanajua ni pigo hili wao mimi kuondoka ndani ya Chadema. Ni mtu ambaye nimewekeza fedha nyingi ndani ya Chadema, nimewekeza mali zangu nyingi ndani ya Chadema, lakini leo kwa hiari yangu mwenyewe bila kushawishiwa na mtu nimeamua kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi na niko tayari kutumika ndani ya Chama cha Mapinduzi pale ambapo nahitajika.
Kwa jina naitwa Melas Kinabo, ni diwani wa kata ya Themi jiji la Arusha. Niko mbele yenu. Kwanza yote namshukuru mwenyekiti wa chama wilaya na katibu na uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kunipokea leo kwa mwanachama mpya wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa nature yangu na weledi wangu na nilivyozaliwa mimi na nilivyoumbwa nilivyolelewa ni kuletea maendeleo wananchi wa kata ya Themi, tena wale wanyonge. Kwa hiyo sina mentality ya kuwa politician ambao ni yeye anakuwa ni auditor, kazi yake ni kuratibu au kukagua. Mimi ni mtu wa kufanya mambo tunasema mimi ni mtu wa kufanya uchambuzi yakinifu na kufanya maendeleo. Kwa hiyo kidogo napata vikwazo kufanya siasa ambazo sio za kwenda kutenda. Mimi ni mtu wa kwenda kutenda, kufanya kazi, na kazi kubwa ni kutumikia wananchi. Na kwa ridhaa yangu mwenyewe sijashushwa na mtu. Kama kiongozi lazima unaangalia majira na wakati. Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli anafanya maendeleo makubwa na tunayaona. Haisubiri uambiwe. Lazima uangalie majira na wakati kama kiongozi ambaye unajitambua. Kwa hiyo leo kwa ridhaa yangu nimeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuweza kukimbiza ile gurudumu la maendeleo. Na hakika na naambia wananchi wote jiji la Arusha na nchi kata ya Themi, kwa kasi ambayo anaendesha Rais John Joseph Pombe Magufuli na kwa kasi ambayo nilikuwa naifanya mimi ndani ya kata ya Themi, zikiungana hiyo spidi sijui itakuwa na namba ngapi, labda 800.
Naitwa James Matthew Liatu. Mimi niliyekuwa diwani wa kata Unga Limited, wengi mnanifahamu, tumeshirikiana kwenye mambo mengi ya kimaendeleo kule kwenye kata Unga Limited. Kikubwa ambacho kimenifanya nimejiunga na Chama cha Mapinduzi siku ya leo ni kipindi kirefu, na nyinyi mnafahamu waandishi wa habari, nchi yetu kwenye awamu ya tatu, ya nne, wananchi walikuwa kwenye hali ngumu ya maisha, lakini tumefika kwenye awamu ya tano, upinzani tumepoteza agenda, upinzani wamepoteza agenda. Mambo yote Rais John Pombe Magufuli ameyashughulikia na ameyamaliza. Ukienda kwenye sekta ya miundombinu amemaliza. Leo unaweza ukatoka hapa Arusha mpaka Mwanza kwa gari ndogo na bila kikwazo cha aina yoyote. Leo unaweza ukasafiri kwa ndege wakati wowote unaotaka. Leo unaweza kusafiri majini wakati wowote unaotaka bila kikwazo cha aina yoyote. Kwa hiyo mambo hayo yamenivutia mimi kujiunga na Rais John Pombe Joseph Magufuli ili kumsaidia kuweza kuleta maendeleo na tuijenge nchi yetu ikafika kwenye uchumi wa kati.
Mimi naitwa Zakaria Absalom Sengeo Molel, nilikuwa diwani wa kata ya Olorien jiji la Arusha na mjumbe wa kamati ya fedha na utawala ndani ya jiji la Arusha na mwenyekiti wa kamati ya maadili ndani ya jiji la Arusha.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninachoweza kuwaambia, kama wakati ule mliona chama hiki kuna mahali kilikuwa kinakwenda ndivyo sivyo, sio sasa.
CCM oye!
Sisi tuna shughuli zetu nyingi, lakini tumeona mzalendo huyu namba moja alivyoamua kujitoa sadaka.
Na sisi tuingie, tuweke miguu tumsaidie. Kwa hiyo kama mna jambo lolote la fitina inayowafanya kuona chama sio, njooni, sisi tupo. Kama niwaambie wale waliobaki ambao mpaka sasa tunajua mmewaacha huko, ni wale wa maslahi binafsi. Ndugu zangu, mimi ni waahidi kwa moyo mweupe na umati huu ulioko hapa, hii sio ile CCM mlikuwa mnafikiria. Kuna hata jambo moja Zakaria aliniambia, kuna nafasi moja niliomba mimi ili nifanye hata nitoke kwenye chama hiki. Mimi naomba nikuahidi, kuna viongozi tunao hapa, mtu anagombea nafasi bila kujali ni ya namna gani. Siku hizi ile mambo ya kwenda kukaa na mtu sijui kunywa soda fanya nini, sio kwenye Chama cha Mapinduzi.